Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupika cupcake. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama hujasubscribe, subscribe leo. Okay, kwanza kabisa tuna vitabu vyetu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp au email. Kitabu cha kwanza ni hichi hapo, Jiandalie Ajira, kina sabuni za mche, sabuni za magadi na sabuni kama jamaa. Pia kuna sabuni za maji aina mbalimbali. Kitabu cha pili hichi hapo ni sabuni za tiba. Kitabu hiki kina sabuni za kahawa, mkaratusi, mwani, karafuu na sabuni kadha wa kadha za tiba. Kitabu cha tatu hicho usindikaji, kina achari, pilipili, ungalishe, viungo. Kama unahitaji njoo WhatsApp utapewa mwongozo. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Ikiwa tunakwenda kutimiza sera yetu inasema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo nakwenda kuwafundisha jinsi ya kupika cupcake. Hatua ya kwanza, lazima uweke sukari yako kwenye mashine hiyo, ni hand mixer, naenda kuweka sukari. Baada ya hapo nakwenda kuweka mafuta. Okay, sawa. Kisha weka mafuta. Baada ya kuweka mafuta unakwenda kuweka hii hapa inaitwa improver. Mimi natumia Baker Choice ambayo natumia mimi, ila unaweza ukatumia Ovalette na zingine. Baada ya hapo pia nikaweka corn flour. Umeona kama hiyo unavyoiona hapo, hiyo ni corn flour ambayo nimeiweka hapo. Kwa hiyo hapo baada ya kuweka corn flour, kitu kinachofuata na kwenda kuweka chumvi, bila kusahau unga wangu na uchanganya na baking powder na uchanganya vizuri hivyo. Nadhani unaona hapo, na uchanganya vizuri kabisa uweze kuchanganyika vizuri. Kwa hiyo hapo kitu ambacho kinafuata baada ya kuchanganya hapo, hakikisha unga wako unauweka kwenye baking, unaweka baking powder. Baada hapo nakwenda kuweka maji ya vuguvugu, maji ya baridi, na ukahakikisha maji haya yawe ya baridi ambayo yanakaribia kuganda, yasiwe ya joto, nielewe vizuri. Baada hapa nakwenda kuweka pia mayai. Mayai haya pia yawe ya baridi, yasiwe ya na joto. Haya mayai pia yawe ya baridi. Kwa hiyo baada ya kuweka mayai kwenye hii hand mixer yangu, hilo bakuli hapo, hiyo ni mixer. Kwa hiyo baada ya hapa nakwenda kuweka unga. Umeona? Nakwenda kuweka unga wangu, naenda kuweka unga. Hivyo yote huwa naweka mara moja, afu kisha tunaanza kusaga. Kwa hiyo kumix sio kusaga, sorry. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo tunatakiwa tufanye. Hivyo ndo namna inavyotakiwa ufanye katika uandaaji wa cupcake mzuri sana. Zinachambuka vizuri, zinatuna, zinaongezeka mara mbili. Kama cupcake zako ulikuwa upati faida, njoo jifunze kwetu, tutakuelekeza. Karibu kwenye darasa letu la mapishi la WhatsApp. Pia tunafundisha vitu mbalimbali kama vile ubuyu wa Zanzibar, sabuni za mche, sabuni za tiba. Hivyo hapa naanza kuchanganya. Nadhani unaona hapo hiyo mixer yangu, mwanzo naweka gia ndogo tu, kadri unapoendelea unaendelea kuweka gia kubwa ili iweze kuchanganya vizuri. Kwa hiyo hapo unaendelea hivyo kama hivyo, unaona hivyo. Kwa hiyo tuna madarasa ya aina mbalimbali kama vile mchanganyiko, darasa la usindikaji, kuna usindikaji wa mambo mbalimbali, pilipili, achari, tomato sauce, viungo na vitu kadha wa kadha, ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar wenye tija kabisa, batiki za vijora, vitu kadha wa kadha. Tumie message niambie, Mwalimu Saranga nahitaji kujifunza darasa fulani. Mimi nitakupa mwongozo kitu gani cha kufanya, kitu gani cha kukizingatia ili uweze kujifunza vizuri na uweze kufanikisha. Zaidi ya wanafunzi 7,000 mpaka sasa nazungumza wamejifunza kwetu na wanaendelea vizuri kabisa. Okay, hapo naendelea kuipiga hivyo, kisha nitaweka hapo ladha yangu. Hapo nimetumia strawberry, nitaweka kijiko kimoja, ila pia nitaongeza tena kidogo baada ya kuona kama hainuki vizuri nitaongeza tena kidogo. Baada ya hapa itakuwa tayari na kwenda kuandaa mold yangu kama hiyo, naenda kuweka karatasi. Pia nina vile vibati, pia nitavitumia vile vibati, utaviona. Hii hapo naanza kuweka karatasi humo, nitazipanga vizuri kabisa, safi kabisa kama hivyo. Hivi vyote vinauzwa maduka vifaa vya keki, unaweza kujipatia hivi vifaa ambavyo vitakusaidia wewe wakati wa kutengeneza cupcake. Baada ya hapo nitakuwa nimeziweka kama hivyo unavyoziona hapo, na vile vibati umeona vyote nimeshaweka. Ila hakikisha kwenye vibati tayari unapaka siagi na unaweka unga ili isiweze kukamata baada ya pale kutoa. Ninakwenda kuweka kwenye nani yangu, kwenye oven, nimesha preheat kabla, baada ya dakika 10 nikaweka mchanganyiko wangu. Hapo umeona tayari kabisa, hapo tayari kwa kutolewa kwenye oven. Baada ya kutoa, nadhani unaona hivi hapo jinsi inavyokuwa.
Hayo umeona hizi hapa ndio vile vya vibati vimeumuka vizuri, safi kabisa, fantastic, zimetoka vizuri sana. Baada ya hapa nakwenda kutoa kwenye vibati kama hivyo unavyoona. Hapo unakuwa unavipiga piga chini kidogo, afu kisha unavitoa, unavipiga piga chini kidogo, kisha unavitoa hivyo. Fantastic, mzuri sana, mzuri sana, inapendeza sana, imetoka vizuri mno. Hii ni recipe, ziko formula nyingi ambazo unaweza ukazifanya au kanuni nyingi ambazo unaweza ukazifanya, ila utaamua wewe utumie ipi. Mimi leo nimetumia hiyo, imetoka vizuri sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Kwa hiyo mimi leo ujasiriamali wangu kama huo unavyoona hapo, hizo ndio cupcake ambazo tumekuwa tumejifunza leo, hizo ndio zilivyotokea. Nataka mbele nikakuonyeshe zile zingine ambazo tumetumia kwenye kile kibati kidogo au ile kinani kidogo kile imetokea vipi. Hivyo ndo namna ambavyo ujasiriamali unatakiwa kuwa. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Umeona hizi hapo, naona ziko hapo safi kabisa, fantastic, zimetokea sana. Nikutakie siku njema, bye bye. Why cupcake shilingi 500.